Bana Tanasha Donna ala kichambo au maneno machafu na mabaya magumu kutoka kwa mashabiki wale wenye roho ngumu na wenye uchungu. Unajua bana, unaweza ukaumizwa wewe na usiumie, ila akaumia yule mtu mwingine ambaye anakufuatilia wewe na vitu vingine kama hivyo. Ndio mashabiki wa kindakindaki au wadamu jinsi walivyo, yaani kwamba wewe unaichezea timu yako wala haumii wewe uliyekosa goli, ila yule ambaye anashabikia ndo anaumia zaidi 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 na zaidi. Of course, na hii yote ni baada ya Tanasha Donna kujifanyia yeye bado moyo wake huko kwa baba wa mtoto wake ambaye amemfanyia visa timbwili nyingi, yeye pamoja na familia yake, pamoja na crew yake, pamoja na Evian. Hope unaelewa kabisa kwamba kilichomtoa Tanasha kwa Diamond Platnumz vilisemwa vingi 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 sana, na hakuna mtu ambaye alitarajia kama Tanasha angeweza hata kulitaja jina la Diamond kwenye mdomo wake au kumzungumzia kwa namna moja ama nyingine, ama kufanya kitu kile ambacho kitaweka mantiki ama kitaleta maana ya kwamba bado anamuona Diamond ni wa thamani kwake. Hakuna mtu aliyeweza kuzania hii kitu. Sasa imekuja kutokea hilo baada ya hii siku ya Mother's Day, hii imeleta mtafaruko. Of course, kama nilivyozungumza kwenye habari zilizopita kwamba Mother's Day siku hii siku watu wanaichukulia, yani ni kwamba wanaichukulia kimaana nyingine. Mother's Day ni namna ambavyo unavyoweza kumuishi mama yako ama kumshukuru mama yako kwa kumleta duniani. Hivyo unapaswa kumposti ama kunanilia mama yako mzazi au mama yako yule mlezi ambaye unahisi ana kila sababu ya wewe kumuita mama na kumheshimu kwa namna moja ama nyingine. Sasa kitu ambacho amekifanya Tanasha yeye katika kumposti mtoto wake si kibaya na kujiita kwamba yeye ni mama kwa sababu ni mtoto wake wa kwanza. Of course anajiproud sana kuitwa, yani kuwa mama, na bila yeye, I mean bila Nasibu wala yeye asingekuwa mama. Hivyo sawa, naweza sema ni siku ya muhimu kwake, lakini hapa kitu ambacho labda angemposti mama yake hivi ndio watu hata wasingezungumza, ila kwa kuwa amefanya hiki kitu na alichokiandika pale kwenye caption yake ndo kimezua utata na gumzo zaidi. Yani kaandika yote, then akaandika thanks your father for blessing me with you as well. Yani ni kwamba anamshukuru baba wa mtoto wake ambaye ni nani? Ni Diamond. Sawa, tunafahamu kwamba mtoto yani yule bila baba, yani bila zile nani na fulani viku kukutana, wala mtoto asingetokea, ni sawa. Lakini tukirudi nyuma, tukikumbuka yale matukio yote yaliyopigwa Tanasha, alafu leo hii anakuja kuandika vitu kama hivi, ndo watu wamepata hasira kali na kusema hivi, kwa nini Tanasha haujifunzi ku move on? Basi labda kama unamuona huyo ni keki, ama kumuona baba wa mtoto huyo ni keki, au kumuona vile ni wa muhimu sana, ungesubiri basi mpaka siku ya Father's Day ndio umtupie huyo Diamond na kumuishi kwamba ni baba mzuri. Kwa nini? Kwa mtoto wako. Lakini sio hii siku ya wamama duniani kwamba amekupigisha yani zile timbuli timbuli zote, mikasa yote, matukio yote, mpaka ukaamua kurudi zako Kenya na kuanza life yako mpya kabisa na usingle mother. Yani bado tu, yani bado unamfanya kuwa keki. Watu wenye hasira mbaya wamekuja na maneno hayo na kusema kwamba yani bora hata watu wanamkumbuka vile Zari. Unajua Zari alionyesha nia fulani hivi, yani alituonyesha ile hali fulani hivi ya kumove on. Yani kwamba kila kitu yeye hata kutaka hata kumzungumzia Diamond wala haukuwahi. Lakini ni tofauti na Tanasha. Tanasha hawezi kukaa muda mrefu sana bila kumzungumzia, hata kama hatolitaja jina lake, ila kwa njia fulani hivi utakuta anamzungumzia. Ndio maana watu wakawa wanasema hivi, wewe kwa nini usifanye mambo yako mengine? Si unafanya muziki wewe, kwa nini usifanye? Mbona hivyo yani unajua? So ndo hivyo akasema kwa nini basi asijifunze kwa Tanasha? I mean, kwa nini Tanasha asijifunze kwa Zari? Kwa sababu Zari ni sawa, ana madhaifu yake, lakini kitu kikubwa ambacho tunajifunza kwake ni mtu ambaye yani anatuonesha sisi ni ile hali ya kumove on, na anatufundisha sisi namna ya kumove on. Yani kwamba baada ya yote hayo unatakiwa uachane nayo na usimfanye kajikuta keki au usiumie juu yake, kwa sababu kuna maisha mengine baada ya yeye. Yani ni kwamba kuna maisha mengine, sio kwamba yeye tu ndo alikupa maisha na vitu vingine kama hivyo. Na ukimfanyia mtu hivyo ndo ile hali ya kwamba yani anaona kama da, kumbe anaweza kusimama bila mimi. Unajiona, yani utamfanya yule mwenzako ajione kwamba yeye si kitu kwako. Ina maana hata kwako alikuwa kama mzigo tu, kwamba anaweza kusimama hata kama bila ya wewe na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo vya kujifunza kwa Zari. Zari ni mtu ambaye yani anajifunza vitu very fast, yani ni mtu wa faster faster. Ukimpa leo hili, kesho na yeye anakuprove on. Yani ni mtu ambaye anayachukulia, yani ni mtu ambaye anatufundisha vingi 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 sana, unajua eh? Kwa iko hivyo sasa kwa Tanasha Donna bwana, nimeona hapa comment za watu wanasema Tanasha ajifunze kupitia Zari. Unajua kwamba tukatae tukubali kwamba Zari amemzidi Tanasha kwa vingi sana. Sawa, Zari tunaweza tukasema kwamba ni tajiri, kwamba anaweza kuafford basic needs za watoto wake hata kama bila chochote kile kupewa na baba wa watoto wake na vitu vingine kama hivyo, kwamba anaweza kuafford tofauti na Tanasha. Though tunaamini Tanasha naye ana uwezo wake, anaweza akafanya hivyo, lakini kitu ambacho tunajifunza hapa ni kwamba sawa, hata kama mama, I mean hata kama unakuwa na uwezo wa kulea watoto wako, unakuwa na uwezo wa kuwalisha watoto wako, unakuwa na uwezo wa kuafford zile basic needs zao, sawa, baba hakatazwi kukusaidia hata kama wewe una uwezo. Nafasi ya baba inabaki kuwa pale pale hata kama alikutelekeza na watoto wako, yani kwamba mliachana. Nafasi ya baba itakuwa pale pale na wala haina haja ya kukataa msaada wake na vitu vingine kama hivyo. Sasa Zari ni mtu ambaye sawa alikuwa na pesa, lakini yani ni kwamba vile mwanzoni alikuwa anasaidiwa na vitu vingine kama hivyo, la baadaye ndio hivyo likaja kutokea la kutokea, hakuna hata msaada wote, na watu wakasema kwamba sababu kubwa ni yeye mwenyewe Zari baada ya kukata ule mzizi wa mawasiliano. Kwa hiyo sio kwamba, na hata sasa hivi unaona kabisa kwamba mambo yao yamerudi sawa. Kwa hiyo hope everything will gonna be alright, yani kwamba vile baada ya corona kuisha tunaweza tukaona mengi tu kwamba Zari na mwenyewe anaweza kakiri kwamba watoto wake wanahudumiwa vizuri. Kwa hiyo hii ni hali ya kukubali kwamba Diamond ya take awe nanilia awatunze vizuri watoto wake hata kwa habari ya matumizi. Sio kwamba yeye hana uwezo wa kipesa, anao, ila tu hili ni jukumu moja, ni jukumu mojawapo la mzazi mwenzake katika kulea hao watoto hata kama wameachana. Tukirudi kwa Tanasha, sawa, inakuwa hivyo. Mimi sijui kwa Tanasha kama anapewa matunzo ya mtoto ama ni vipi, lakini ndio hivyo, inaonekana design fulani hivi kama ana vile vinanilia nanilia fulani hivi kama bado vya kumtaja taja Diamond sana, alafu hataki kumove on. Yaani kwamba bado jina la Diamond ama familia ya Diamond ipo kwake na bado ipo moyoni mwake na vitu vingine kama hivyo. Sasa hapa ndio maana watu wanasema bana, wewe sawa umeandika maneno mazuri mengi sana, lakini hapo tu ndo umekuja kuharibu kwamba unamshukuru huyo baba yake kwa hivyo kwa kufanya wewe uitwe mama na vitu vingine kama hivyo, kwa kukupa ujauzito ama ni vipi? Bana. Kumbuka kwamba huenda usingekuwa na huyo mtoto ama usingekubali kuzaa naye, wala sidhani kama sasa hivi ungenanilia wewe. Sidhani kama ungeachana na Diamond na vitu vingine kama hivyo. Ila umejirahisisha kwa kubali kushika ujauzito wake na mambo mengine kama hayo, ndio hilo lililokuja kukupata na vingi sana ulivyofanyiwa kuhusiana na familia yake. I mean, watu ndio hivi sasa wamezua gumzo kwa mitandaoni na kusema kwamba Tanasha hapa alitakiwa kuachana nao kabisa na kusahau vitu vyote hivi ambavyo I mean, vimemfanya yeye awe katika hali hiyo sasa hivi. Unajua, kwa sababu alifanyiwa vitu vingi sana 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 kupitia mama wa Diamond, nasemekana familia yake, crew yake, unajua. Sasa baada ya kumove on na life yao huko ubize kabisa kabisa kukunanilia kufanya ile vitu vingi, unajua, kuweka tena ule ukaribu na watu hao, wakati wewe mwenyewe ulishawazungumzia mwenyewe kwenye interview zako kwamba oh, mama Diamond sijui nini na nini na nini, alafu leo hii jamani jamani, learn to mind your own business Tanasha. Hii itakusaidia zaidi, kwa sababu hivyo unakuwa unawakwaza hata wale mashabiki zako, unajua wale ambao walikuonea huruma wewe, kwamba hivyo yani sawa, kuna jambo la kusamehe, unajua sawa, tunaweza tukakwazwa, lakini ifikie kipindi bado Diamond atabaki kuwa baba wa mtoto wake na vitu vingine kama hivyo. Kwa mtu kama una roho ile ya kusamehe unatakiwa uachilie tu, lakini kwa namna moja ama nyingine hapa kuna kitu ambacho cha kumweka sawa Tanasha kwa namna moja ama nyingine. Iko hivyo, sijui wewe mtazamo wako ni nini kama ni shabiki yule wa Damdam na Tanasha. Je, hiki kitu alichokifanya Tanasha kwamba kumshukuru hata baba wa yule mtoto wake katika harakati za kumfanya yeye aitwe mama na kuifurahia siku ya wamama duniani, kwamba bila Nasibu yeye asingeitwa mama, na Nasibu hakuja hivi hivi bila zile nanilia za Diamond Platnumz kumiminika pale na vitu vingine kama hivyo. Sasa nini wewe mtazamo wako? Je, unahisi Tanasha amekosea hapo Kuonyesha umuhimu wa baba mtoto kwake yeye kutokana na yale mambo mengi sana mazito na magumu na mabaya aliyoyapitia kutoka kwenye familia ya baba wa mtoto wake ama mzazi mwenzake. Unahisi ni sawa ama ameenda tofauti kidogo? Yani anyway, kwako ni iko vipi? Basi utapita hapo kwenye uwanja wa comment, drop comment yako kwa habari nyingine zaidi, na la kutufuatilia kwa kusubscribe. Sina la ziada, basi nikutakia wakati mwema.